Ambaye aliwaachia watoto wake mali nyingi, walionekana msikitini wakisema kwamba wakiomba sadaka, waliachiwa madananir, pesa malaini, miliari, hela nyingi, lakini baada ya muda walionekana msikitini wakifanyaje? Wakiwaomba watu, wanaomba watu, wanapiga mizinga, kwa sababu wameachiwa pesa, lakini hawajaachiwa elimu namna ya kutumia nini, namna ya kuitumia ile mali. Unapata mali lakini huna namna ya kuitumia. Na ndio maana kuna baadhi ya maskini unapata madhambi kama matajiri. Hilo mnalifahamu kwamba kuna maskini ambao wanapata madhambi kama matajiri katika masala ya mali. Yaani maskini anamuona tajiri anaitumia mali kwa israf, anatamani kwamba lau kana li malan, lau kana li malun, lau kama ningekuwa na mali la tasarraftu fihi mithla hadha, kwamba ningetumia kama huyu. Mtu anafanya israf mathala katika hiyo mali, anazini, anakunywa pombe, anafanya kadha. Maskini akatamani kwamba angekuwa na mali na yeye angezini, angekunywa pombe, angeingia kwenye mambo ya muziki, angeingia kadha, na yeye anapata madhambi mfano wa hilo. Lakini pia kuna maskini ambaye anapata thawabu kama tajiri mwema. Tajiri akijenga msikiti na maskini anapata thawabu kama za nani? Za yule tajiri alijenga msikiti. Tajiri akienda haji na yeye anapata, akifanya mambo yote ya kheri, akajenga mabarabara, akajenga kadha, akaondoa kero za watu, na yule maskini anapata. Yule maskini aliyefanyaje? Aliyetamani kwamba lau kama ningekuwa na mali ningezifanya katika kheri kama huyo fulani ibn fulani, na yeye anapata kama vile yule tajiri moja kwa moja. Kwa hiyo watu ni wangapi? Ni wanne: tajiri muovu na yule maskini ambaye anatamani awe kama tajiri muovu, tajiri mwema anayefanya mambo ya kheri, na maskini mwema ambaye anatamani angekuwa na mali angeitumia kama tajiri mwema. Kwa hiyo wote hawa sampuli mbili zinafanana na sampuli mbili zinafanyaje? Zinafanana. Kwa hiyo kupata mali sio jambo. Upate mali na uwe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uitumie matumizi ambayo ni mazuri. Tayib. Qala hadathana hadithan. Hadathani hadithan kuntu, anasema nani anasema Abu Uthman As-Sabuni anasema hadithni hadithan kunta hadathanihi an Abdullah ibn Abbas. Huyu akamwambia nani? Umar ibn Abdul Aziz. Akasema kwamba ni hadithi ambayo ilikuwa ni hadithia kutoka Abdullah ibn Abbas. Qala qultu, nikasema hadathani Abdullah ibn Abbas yarfa'u alhaditha ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, anaipandisha hadithi mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadathani Abdullah ibn Abbas yarfa'u alhadith an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala inna likulli shay'in sharfa. Hii hadithi tukiwa tunazipata hizi maana zake tujue kwamba ni hadithi ambayo ni dhaifun